Ni matumaini yangu mtazamaji umejifunza mawili matatu katika msemo huo. Tuking'oa nanga kwenye TV47 Matukio, ambapo unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, Twitter @TV47KE. Taarifa ya kwanza ni kwamba baada ya mahakama ya Nakuru kuamuru afisi ya upelelezi wa jinai pamoja na afisa mkuu anayesimamia mbuga la wanyama la Nakuru kumwasilisha kijana aliyetoweka Brian Odhiambo mahakamani siku ya Ijumaa, kesi hiyo inatarajiwa kuendelea hii leo kwenye mahakama hiyo. Moja kwa moja tutakuwa tunaungana naye Chichi Josephine atujuze mengi zaidi. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo shwari zaidi, hebu tueleze kwa kina kesi hiyo imefikia wapi?
Na uko ndani ya biashara hii ya samaki, kwa sababu haiwezekani.
Naam, Kirobi, ni kweli tunakujia moja kwa moja kutoka mahakama ya Nakuru ambapo tunazidi kufuatilia kesi ya yule ambaye ni kijana Brian Odhiambo ambaye aliweza kutoweka wiki 2 zilizopita, na aliweza kutoweka kwa madai ya kwamba wale ambao ni maafisa wa KWS waliweza kumkamata. Na hivyo basi mahakama ya Nakuru siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi huu iliweza kuamuru kwamba yule ambaye ni afisi ya KWS pamoja na upelelezi ama afisi ya upelelezi wa jinai ikaweza kumtoa Brian Odhiambo aidha mwili wake ama akaweza kuweza kuwasilishwa kwenye mahakama ya Nakuru akiwa hai. Hivyo basi tuko hapa, tumekuwa tukifuatilia kesi hiyo kwenye mahakama ama kwenye ndani ya mahakama ya Nakuru, lakini imeeleweka kwamba imeweza kuahirishwa hadi mida ya saa 5. Lakini kwa sasa tutakuwa tukizungumza na baadhi ya watu ambao wamefika ili kudai haki kwa Brian, mmoja wao akiwa ni mkewe Brian Odhiambo ambaye aliweza kutoweka wiki 2 zilizopita. Niruhusu tu niweze kuzungumza naye. Basi nieleze, na pole sana kwako, tunatumai kwamba Brian atapatikana, lakini nieleze hadi sasa, kufikia sasa kesi ya Brian inaendelea. Je, una matumaini ya kwamba utapata haki na labda utaweza kumpata Brian?
Haki inakaa sasa ni kama ni ngumu, but how we pray to God, we just find justice. As much as we are just pleading for justice, me, I'm willing to find my husband the way he is. Juu hata nashindwa nataka kwenda kuambia nini watoto. Leo nimetoka kuambia naenda kuwaletea babao. Mi naweza waambia tu watusaidie, watupatie tu Brian venye hako tu. Me, I'll just take him the way he is, whether dead or alive. Akiwa ameumizwa, I'll just nurse the wounds.
Na labda nieleze, wakati ambapo ulifika hapo jana tulikuwa mlifika kwenye ofisi za DCI, labda baadhi ya taarifa ambazo mnaambiwa kule ni kama zipi?
Hao watu wanatuzungusha, wanatuambia tu wanachunguza, wanachunguza, but there is nothing.
Na una matumaini ya kwamba Brian atapatikana? Na maafisa wa KWS, hali imekuwa vipi pale nyumbani wakati ambapo kumekuwa na mtafaruku kati ya community na KWS?
Our respond, our KWS, they have not talked, they are not talking, but all I can just pray is that watupatie tu venye tu hako, whether dead or alive, me I'll just take him, kwa sababu KWS hata wajatokea. Unajua kuna kuwaga pia ile unakuwa remorseful, but even they have not been remorseful, hakuna kitu amesema.
Naam, shukrani. Tunatumai kwamba haki itafanyika kwa Brian. Nizungumze na wewe ukiwa kama mwanaharakati na unatetea haki za kibinadamu hii leo, wakati ambapo kesi hii inaendelea, kuna matumaini yoyote labda kulingana na wewe na mnahitaji nini hasa ifanyike?
Matumaini ni makubwa kwa Wakenya kwa sababu koti imeamuru kwamba Brian Odhiambo afikishwe hapa mahakamani akiwa hai au amefariki. Na mara ya mwisho Brian alionekana mikononi mwa KWS. La kushangaza ni kwamba wengine wote wameweza kufika hapa, lakini KWS bado hawajafika. Kwa hivyo kesi imeahirishwa kuwapatia muda waweze kufika. Na sisi tunasema kwamba leo hii tunataka Brayo aweze kuonekana. Watu waambie mahali wamepeleka Brayo, kwa sababu hivi vitendawili na michezo ya paka na panya imekuwa mingi sasa, karibu wiki mbili, na hili jambo linazidi kutia watu tumbo joto. Kwa hivyo leo hii koti imeamuru aweze kufikishwa hapa, na tunatarajia kwamba watamfikisha hapa akiwa hai ama akiwa maiti.
Shukran. Labda kauli yako ni ipi? Na pole sana kwa Brian, lakini tueleze, una matumaini yoyote wakati ambapo kesi ya Brian inajadiliwa?
Mi hata nilifikiria nitampata hapa, na ndio maana nilimbebea jacket akuja avae. Amekulwa na baridi ya kutosha na sijamuona, ninamngojea.
Labda wakati ambapo unaenda kwenye afisi za upelelezi wa jinai ama DCI, wanasema nini hasa?
Saa hii siwezi ongea kuhusu ma DCI na maafisa.
Lakini bado una matumaini?
Tarajia tu aniletee tu mtoto wangu tu, ndio nataka hiyo tu.
Shukran, labda tunatumai kwamba Brian atapatikana na atarejea akiwa hai. Hivyo basi elewa kwamba Kirobi, nimezungumza na wale ambao wamefika ili kuweza kufuatilia kesi ya kijana Brian Odhiambo ambaye aliweza kutoweka takriban wiki mbili zilizopita. Aliweza kutoweka kwa madai kwamba wale ambao ni maafisa wa KWS waliweza kumkamata. Elewa kwamba alikuwa akifanya uvuvi katika eneo ama katika ziwa Nakuru, na hivyo basi ni swala ambalo bado tunazidi kufuatilia hapa. Wale ambao nimezungumza nao ni wanaharakati pamoja na familia mamake Brian Odhiambo pamoja na mkewe, na wanatumaini kwamba watakuwa wakimpata Brian Odhiambo, lakini uelekwe kwamba kesi ama mahakama iliweza kuamuru Brian Odhiambo aweze kuwasilishwa mahakamani, aidha mwili wake uweze kuwasilishwa ama yeye mwenyewe aweze kuwasilishwa. Lakini tuko hapa ili tukiweza kumsubiri yule ambaye ni mkuu wa afisi ya KWS ambaye hajafika mahakamani. Atakapofika ni makesi ambayo itakuwa ikiendelea, na hivyo basi nitakuwa hapa, niko ange, niko tisti, nitakuwa nikifuatilia swala hili kadri linavyoendelea kutokea kutoka mahakama ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine ukiwa katika kaunti ya Nakuru. Kwingineko ni